Tuelekee kwenye kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret ni kwamba huko polisi walilazimika kutumia vitoza machozi kuwatawanya vijana wa kurandaranda mtaani pamoja na baadhi ya wenyeji waliokuwa wamebeba mwili wa kijana mmoja wakiupeleka katika afisi za kaunti ya Uasin Gishu wakilalamikia mauaji ya kiholela ya vijana hao wanaosemekana kutekeleza na maafisa wa kaunti. Kwa mjibu wa waandamanaji hao, mwenda zake Ondongo Mayaka alipigwa na maafisa wa kaunti ya Uasin Gishu na kisha mwili wake kuachwa katika eneo la Asis. Walidai maafisa hao wa kaunti ya Uasin Gishu wamekuwa wakiwashambulia vijana hao wa kurandaranda mitaani mara kwa mara hata baada ya kuwafurusha kutoka mjini. Serikali ya kaunti ya Uasin Gishu haikuzungumzia swala hilo, huku baadhi ya maafisa ambao hawakutaka kunaswa kwenye kamera wakidai mwenda zake aligongwa na pikipiki.
Yeye alikuwa mgonjwa, hangeweza kukimbia, amepigwa, amevunjwa, amesuccumb. And that's why kwa sababu ya hasira vijana wakaamua kubeba mwili na well-wishers ambao walikuwa hapo na mechanics wenye waliona walishuhudia kitendo wakaamua kubeba mwili na kuleta kutupa kwa county ili governor aweze kuwapea mwelekeo. Basi nasikia alipigwa Saturday, akapelekwa hospitali, akarudishwa base kwa sababu hana mahali pa kukaa. Base ni hapo kwa street. Sasa leo tena asubuhi wameamka tena kufanya round up, wakampata pale, licha ya kwamba alikuwa na bandage, hawakumhurumia tena.
Na tunabelieve kwamba kitu imefanyika out of malicious. Uasin Gishu na national government is a high time wakuje pamoja waangalie the status of human right abuses hapa Uasin Gishu County.